Mtazamaji, taharuki imetanda katika mpaka wa Kenya na Somalia baada ya wanajeshi wa Jubaland kuripotiwa kuonekana wakijipanga kuingia Mandera. Mashuhuda wanasema wanajeshi hao walionekana na magari ya kivita pamoja na silaha nzito, hali iliyozua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa Mandera.
Tumeona ya kwamba nchi yetu imevamiwa by troops from foreign countries. Pale Mandera, maaskari ya Jubaland wameingia Mandera. They have occupied more than half of the town. Waliua watu tano. Seven people have been injured and many people have been displaced, including schools.
We cannot allow foreign forces who are heavily armed to come and start operating within our territory. The people of Mandera today are living in fear. Some cannot access their farms, some cannot get their children to school. And as we speak, there are those out of fear who are moving away.
Vikosi vya usalama vya Kenya vimeimarisha doria na kuweka ulinzi mkali ili kulinda usalama wa wananchi. Viongozi wa eneo hilo wameitaka serikali kuu kuingilia kati haraka, wakihofia kwamba tukio hilo linaweza kuvuruga amani ya mpakani.
We are asking the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people.
Hata hivyo, serikali ya Kenya bado haijatoa taarifa rasmi, huku ikisubiriwa iwapo kutakuwa na mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Nairobi na Mogadishu. Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumza leo, amesema serikali haitaruhusu uvunjaji wa mipaka ya Kenya, akisisitiza kuwa usalama wa wananchi wa Mandera na taifa kwa jumla ni kipaumbele cha kwanza cha serikali.
Ripion Primary School is now closed. And there are people who want to do exam in the next one month. How do you close a public school and turn it into a military training camp? It is impossible. So tunawaeleza immediate relocation of Jubaland force out of Mandera.
Tutakuletea taarifa zaidi kadri zinavyotufikia.